6 na mstari wa 7
In our King James Version of the Bible.
katika tafsiri ya King James ya Biblia.
It says, and you shall hear of wars and rumors of wars.
Inasema mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
See that you be not troubled, for all these things must come to pass,
Angalieni msitishike, kwa maana mambo haya yote hayana budi kutukia,
but the end is not yet.
lakini ule mwisho bado.
For nation shall rise against nation,
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
and kingdom against kingdom. There shall be famines and pestilences and earthquakes in diverse places.
Kutakuwa na njaa na majanga na matetemeko ya ardhi mahali mahali.
It says here,
Inasema hapa,
you shall hear of war and rumors of war.
mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
It's now on your monitor, it's in your ears.
Sasa iko kwa runinga na pia umesikia.
And it says, see that you are not troubled,
Na anasema angalieni msitishike,
for all these things must happen, but the end is not yet.
maana haya yote hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
What you have just watched
Yale ambayo tumetoka kutizama
is signifying the rapture,
kinaashiria unyakuzi,
not the second coming.
sio kuja kwa pili.
Thank you to those people who have followed the lunch hours. I explain very well every single day
Nashukuru wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia ibada za mamkuli, naeleza vizuri kabisa kila siku
with a raft of scriptures to support what we are saying.
na msururu wa maandiko ili kudhibitisha tunayosema.
So what you have watched, as you've heard from the prophecy,
Kwa hivyo kile ambacho umetazama, jinsi umesikia katika unabii,
has significance to the rapture.
unayo mwelekeo katika unyakuzi.
Remember, the rapture is for the church only.
Kumbuka unyakuzi ni kwa ajili ya kanisa peke yake.
1 Thessalonians 4:13 to 18.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 hadi 18
And Revelations 19, 6 all the way to 8.
na Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 6 hadi wa 8.
What you have just watched is a preamble, is as a significance.
Yale ambayo mmetoka kutizama ni utangulizi tu, ni kama kiashirio.
It has a significance to what will happen before the end.
Inaashiria kitakachotendeka kabla ya ule mwisho.
Remember, Daniel is very clear in his prophecy
Kumbuka Danieli anaeleza wazi kabisa katika unabii wake
that all these things will end up in serious warfare.
ya kwamba haya mambo yote yataishia katika vita vikali kabisa.
The consummation will take place in warfare.
Mwisho wake yote itaishia katika vita.
So this is just the beginning.
Kwa hivyo huu ni mwanzo tu.
But we thank God for the mightiest prophets of the Lord.
Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya manabii wakuu zaidi sana wa Bwana,
Because if they were not clear enough,
kwa sababu wasingelieleza wazi vizuri vya kutosha,
we would have thought this is the second coming of Christ.
tungefikiria kwamba huku ni kuja kwa pili kwa Kristo,
Because of many, many teachings that were being brought to the church
kwa sababu ya mafundisho mengi sana ambayo alikuwa analetwa kwa kanisa,
that were confusing. We didn't know where is the rapture and where is the second coming.
ambaye alikuwa anakanganya kabisa, hatukujua unyakuzi uko wapi na mwisho wa pili, kuja wa pili uko wapi.
But now we know that the rapture is for the church.
Lakini sasa tumejua kwamba unyakuzi ni wa kanisa.
And then the second coming is now when Jesus comes
Halafu kuja kwa pili ni wakati sasa Yesu anakuja
to establish Jerusalem as his place of rule.
kuimarisha Yerusalemu kama mahali pake pa utawala.
And you know, by the time he's coming to Jerusalem,
Na mnajua wakati anakuja Yerusalemu,
the Antichrist is already surrounding the city,
mpinga Kristo tayari ameuzunguka mji,
the physical city of Jerusalem.
mji wa kiasilia wa Yerusalemu.
And so, what you are seeing is preparing for that.
Kwa hivyo yale unaona yanaandaa kwa ajili ya ile.
But if you remember, the two mega prophets were asked by pastors,
Lakini kama unakumbuka, manabii wawili wa Mungu waliulizwa na wachungaji,
now that you are prophesying so much about this Iran-Israel nuclear warfare,
sasa kwa kuwa unatabiri sana kuhusu hivi vita vya kinuklia kati ya Iran na Israeli,
and you say also will encompass the USA,
na unasema pia itajumuisha Marekani,
is it before or after the rapture?
je, ni kabla ama baada ya unyakuzi?
And you have heard their reply
Na umesikia walivyojibu
that the day or the hour is not known.
kwamba siku na saa haijulikani, lakini kinachojulikana vizuri
But what is very well known is that this war has a significance on the coming of the Messiah at rapture.
ni ya kwamba hivi vita vina umuhimu mkubwa katika unyakuzi wa kuja kwa Kristo katika unyakuzi.
But for your advanced opinion,
Lakini kwa ajili ya maoni yako yaliyoongezeka,
you need to know that yes, it's also building up for the grand war before the second coming.
unahitaji kujua ya kwamba ndio pia inajijenga kwa ajili ya vile vita vikubwa kabla ya kuja kwa pili.
I don't want to say beyond that.
Sitaki niseme kupita hapo,
But just take it that This is preparation.
Lakini shika tu kwamba haya ni maandalizi.
And you can easily see
Na unaweza kuona kwa urahisi
how God fights for Israel. You can see.
vile Mungu anaipigania Israeli, unaweza kuona.
Remember, you watched when the prophets of Israel gave Israel instruction by instruction on how to counter this.
Kumbuka ulitizama wakati manabii wakuu zaidi sana wa Bwana walipea Israeli maagizo baada ya maagizo ya jinsi ya kukabiliana na hii.
So, when we say that Jerusalem, according to the Bible, our Bible says Jerusalem will be captured.
Kwa hivyo tunaposema ya kwamba Yerusalemu, kulingana na Biblia yetu inayosema kwamba Yerusalemu utatekwa, kuwa mwerevu ya kutosha
Be clever enough to know it is not because they are weak.
ili ujue kwamba si kwa sababu wao ni wanyonge, ni unabii.
It is prophecy. If you followed October 7th, when Hamas attacked Israel,
Kama ulifuatilia Oktoba tarehe 7 wakati Hamas walivamia Israeli,
how can somebody come to the border of Israel with an old motorcycle?
je, mtu anawezaje kuja katika mpaka wa Israeli na pikipiki mzee?
Old motorcycle.
Pikipiki mzee,
And then with a rifle.
halafu akiwa na risasi,
And then slaughter people for 8 hours
halafu anachinja watu kwa masaa 8 bila kusaidiwa,
without help. Until it is prophecy.
hadi iwe tu ni unabii.
Because now look at what they have done this far.
Kwa sababu sasa angalia kile wametenda mpaka saa hii.
It is on news that when Israel was attacking,
Iko katika taarifa ya kwamba Israeli walipokuwa wanashambulia, Mossad
the Mossad already had a base in Iran.
tayari walikuwa na makao kule Iran,
And they were actually also firing their drones to take care of the Iranian response.
na wao pia walikuwa wanatupa ndege zao zisizo na rubani ili kushughulikia ile majibu kutoka Iran.
You know how they eliminated the leaders of Hamas?
Unajua vile waliwaua viongozi wa Hamas.
They went to eliminate a leader of Hezbollah in Iran.
Walienda kumuua kiongozi wa Hezbollah akiwa Iran.
They used pagers.
Walitumia pages, zile simu za mfukoni.
It's not even simu. Okay, ni simu unaweza kusema, but it's not simu. Wale wanajua pagers, we don't have to explain. You know how they used pagers to eliminate commanders of Hezbollah.
Unajua vile walitumia mapeja kuwaangamiza makamanda wa Hezbollah.
So tell me if they can be defeated.
Kwa hivyo hebu niambie kama wanaweza shindwa.
When
Wakati
Hezbollah ordered pagers
Hezbollah waliagiza mapeja
to be used for their commanders, and Israel intercepted it before it reached the supplier.
za kutumika na makamanda wao, na Israeli wakazidungua kabla zifike kwa yule aliyekuwa analeta.
From the factory to the supplier, they intercepted.
Kutoka kwa kampuni hadi kwa yule aliyekuwa ameziingiza, wakazitegua, wakachukua, wakatengeneza zile zile, wakaleta, zikafikia mwenye kuuza, akawauzia Hezbollah.
Took it, made the same, brought back, reached the supplier, sold to Hezbollah. And then on one click, all of them, some blew their faces, some blew their waists.
Halafu kwa kubonyeza tu mara moja, zingine zikalipua uso zao, zingine zikalipua hata na masikio, picha zote.
All the commanders. So you can see, God stands for Israel.
Kwa hivyo unaweza kuona Mungu anasimama kuitetea Israeli.
So for them, for Jerusalem to be captured before the coming of the Messiah is because it is prophecy.
Kwa hivyo wao ndio Yerusalemu utekwe kabla ya kuja kwa Masihi, kwa sababu ni unabii.
The word of God must be fulfilled.
Neno la Mungu lazima litatimizwa, na neno hilo hilo lazima litimizwe juu yetu.
And that same word must be fulfilled on us. The church must be raptured.
Kanisa lazima litanyakuliwa.
So you better prepare.
Kwa hivyo afadhali ujiandae.
So that's what I wanted to say.
Hiyo ndio nilikuwa nataka niseme kwa eneo zima.
For the rest of the region, you have seen that.
Mmeona hiyo.
I was telling this church, and I want to repeat in your hearing.
Nilikuwa naambia ili kanisa na nataka nirudie mkisikia.
I am sure
Nina hakika
that you left your house.
kwamba ulitoka kwa nyumba yako
You came to church.
ukaja kanisani.
There's something in your heart telling you you need to go to heaven.
Kuna kitu ndani ya moyo wako kinakuambia unafaa kwenda mbinguni.
If you're that kind of person, this is now the hour.
Kama wewe ni mtu aina hiyo, hii sasa ndio saa.
This for us is like a warning
Hii kwetu sisi ni kama onyo
that tie up any loose ends of your salvation.
ya kwamba tengeneza tengeneza sehemu zilizobaki za wokovu wako.
If there's a time now you run alone,
Kama kuna wakati ambapo sasa unafaa ukimbie peke yako, hata ndani ya kanisa, ni sasa hivi.
even in the church, it is now. And like I was telling this church, the rapture has nothing to do with your husband
Na vile nilikuwa naambia kanisa hili, unyakuzi hauhusiani na mume wako au mke wako au mchungaji wako au jirani yako.
or your wife or your pastor or your neighbor. It has all to do with you alone as a human being.
Inakuhusu wewe peke yako kama mtu binafsi.
And so,
Kwa hivyo
I know our time has really gone. I didn't expect this, but we understand that we had that clip that is very important.
Ninajua saa yetu imeenda sana, hatukuwa tumetarajia, lakini naelewa kwamba tulikuwa na hiyo video ambayo ilikuwa muhimu sana.
I want to thank two mega prophets of Yahweh.
Na ninataka niwashukuru sana manabii wakuu zaidi wa Yahweh.
They are doing their very best to ensure Kenya enters.
Wanafanya kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba Kenya inaingia.
Kenya, please let us enter.
Kenya, tafadhali tuingie.
Please let us enter. We have no reason to be found with the others who are not prepared at all.
Tafadhali tuingie. Hatuna sababu ya kupatikana na wale wengine ambao hawajajiandaa hata kidogo.
The other nations are now calling and saying, please help us also like Kenya.
Mataifa mengine sasa yanaitana, anasema tafadhali mtusaidie pia sisi kama Kenya.
Some of the things I was saying here.
Vitu vingine nilikuwa nasema hapa.
How do you go to Ivory Coast or to Taiwan or even to our neighbors here, Tanzania or Uganda?
Unawezaje kwenda Ivory Coast au Taiwan ama hata jirani zetu hapa Tanzania ya Uganda?
I'll tell them, even in Kenya, after seeing miracles and celebrating, we are still doing this nonsense. You can't, how will they look at you really?
Nawaambia kwamba unajua hata Kenya baada ya kuona hii miujiza na ishara bado tunafanya tu dhambi.
How do they even look at you? They'll say,
Watakuonaje kweli?
what is wrong with your head? Are you abnormal? What is this? Is there a problem with you?
Watashangaa na wewe nini bana kichwa yako? Je, wewe ni wazimu ama kuna shida gani?
Because they are saying, we are seeing it. It is big.
Maana wanasema tunaiona ni kubwa.
We want it.
Tunaitaka.
So how do you face them?
Kwa hivyo utawaendea vipi?
And say, tulishiba mpaka tumbo ikawa kubwa. So now tunaonyesha Mungu tumbo, angalia. Mungu angalia vile tumeshiba. Unajua ulitupata tukiwa maskini, hatukuwa na chochote, lakini sasa hivi umetubariki mpaka tumenona, tumerudi kwa dhambi ya usherati. Ati sasa Mungu angalia vile tumenona. Ulitupata kama hatuna kitu. Sasa hii sasa tumekula kabisa, tumetengenezwa, sasa tumebobea. Sasa tumerudi kwa matope yetu ile ulitutoa. Sasa Mungu leta Yesu msalabani atutoe tena. How do you do that?
Utawezaje kufanya hivyo?
Please, please Mungu atusaidie sana.
Tafadhali. Tafadhali Mungu atusaidie sana.
And pastors, be strict on sexual sin.
Na wachungaji kuweni wakali sana kwa usherati.
Sexual sin is the mother of all sins. If you take care of sexual sin, the others are easy.
Usherati ndio mama ya dhambi zote. Ukishughulikia dhambi ya usherati hizo zingine zitakuwa rahisi.
Once you pull it down, kanyaga it, the others are a walkover.
Mara tu umeiweka chini umeikanyaga kabisa, hizo zingine itakuwa rahisi.
Ilishinda kanisa kabla ya nabii kukuja. Ilishinda mpaka kanisa ilikuwa inaleta condom wanapatia youths. Mnajua you are in those churches like me.
Mlikuwa kwa hizo kanisa kama mimi.
Pastor ameshindwa mpaka akasema hii ni kama imenishinda. Manabii ndio walikuja wakaturestore hope. Akasema no, it is defeatable, that's a lie. The blood of Jesus still has power.
Inaweza kushindwa, damu ya Yesu bado iko na nguvu.
So it cannot be found here.
Kwa hivyo haiwezi patikana hapa.
You say no or yes to sexual sin. Mnasemaje? Hata siwasikii. Wacha nisikie vijana kwanza sana sana. Vijana mnasemaje? Ati? No to what? Haya, mama zao mnasemaje? To what? Thank you.
Asante.
So now,
Kwa hivyo sasa.